Everybody, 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 everybody.
Fresh, inakuwaje?
Kama kawa. Tupate kujuana kidogo, wapenzi watazamaji nao wapate kufahamu wewe ni nani na unahusika na nini katika Kukaye Moto Culture Center.
Yeah, naitwa Di Mateo Zayan, ni mratibu wa Kukaye Moto Culture Center, taasisi ya sanaa na utamaduni.
Okay, kwa hili ambalo limefanyika siku ya leo, tamasha la mashindano ya Dance Competition Season 3. Kama mratibu, lilivyoanza na sasa lilivyoishia, umelionaje tamasha hili?
Yeah, kwanza ni mwendo mzuri na kwanza tumshukuru pia Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru sana Bibo Igaga ambaye ndo amekuwa mratibu kwa kutupa hii idea ya kuanzisha Afro na Breakdance. Tulifanya season ya kwanza mwezi wa 10, tukafanya pia Disemba mwaka jana pale Manzese, tukafanya pia sasa hii awamu ya tatu. Tumeona pia hata mwamko wa vijana ambao wanafanya hii breakdance na afro dance ni mkubwa, unajua. Sisi lengo letu ni kuibua vipaji, lakini pia kuitangaza Tanzania katika engo ya Afro na breakdance. Lakini sio tu Afro, tuna miradi mingi ambayo tunaifanya sisi kama Kukaye Moto Culture Center.
Okay, kwa hiki ambacho kimefanyika siku ya leo, mnasema kwamba mlishaandaa season 1, season 2 na hii season 3 ambayo imefanyika leo. Je, kuna mwendelezo mwingine wowote?
Of course mwendelezo upo kama unavyofahamu, hapa headquarters makao makuu, tumeanzisha mafunzo ambayo ni kila wiki, itakuwa kila Jumamosi chini ya Mwalimu Bibo Igaga ambaye atakuwa anafundisha Afro dance na break dance. Kwa hiyo unaona tunapiga hatua baada ya kufanya matamasha, sasa tunawafundisha vijana, tunawapa elimu, tunawapa pia ujuzi wa kufahamu hii kitu ili baadaye pia pengine inaweza kuwa ni ajira wao na familia zao pia.
Okay, nimepata fununu chache lakini nataka kusikia kutoka kwako wewe mratibu. Lengo na dhumuni la kuanzisha haya mashindano ni nini? Nimepata fununu zangu mimi lakini nataka nipate uhakika kutoka kwako.
Sawa. Of course malengo ni mengi, lakini lengo kubwa ambalo tumelitarget, kwanza tunahitaji tuunde timu ya taifa ya breakdance ambayo zitakuwa ni timu mbili, sawa? Timu ya upande wa wanawake kwa maana ya wadada na timu ya upande wa wanaume au vijana wa kiume, si ndio? Kwa hiyo zitakuwa ni timu mbili, na lengo la kuunda hizi timu zitakuwa ni timu za taifa of course. Lengo la kuunda hizi timu, tunaiomba pia Wizara ya Sanaa na Utamaduni tushike mkono, lakini tunataka tukashiriki mashindano ya Olympic nchini Ufaransa mwaka 2024.
Nguvu ya hii yote inatoka wapi? Kuna ufadhili wote mnaupata kutoka sehemu yoyote au kuna mtu binafsi ambaye anasimamia hii michongo yote ambayo Kukaye Moto Culture Center inaifanya?
Yeah, nitumie nafasi hii pia kuwaomba wadau ambao wana mioyo ya kusapoti sanaa na utamaduni, Afro dance, break dance, waje taasisi kwetu hapa watie mkono, watushike mikono pia. Of course sisi hatuna sponsors, lakini tuna wadau ambao wanajitolea mifukoni mwao. Yaani bana, mimi na kiasi hiki hapa bana na wasapoti, chukua kiasi hiki, lakini hatuna official sponsors. Kwa hiyo tunaomba kupitia nafasi hii tunawaalika wadhamini mbalimbali waje watushike mikono, twende kwa pamoja tufanikishe malengo.
Okay, nimeingia ndani nimeona pale kuna bango la, nimeona limeandikwa Bwana Alba Manila. Ni nani huyo?
Alba Manila ndio founder na ni mwenyekiti wa taasisi nzima ya Kukaye Moto Culture Center. Yeye ndio kama mwamvuli, sisi tuko ndani yake, unajua. Kwa hiyo nimshukuru pia kwa mchango wake, moyo wake pia ambao ni mweupe. Najua bana Alba amekuwa akisupport sana kuanzia miradi tunafanya miradi ya kwanza mpaka leo hii, na yeye pia ana wadau wanaomzunguka, ushanifahamu. Kwa hiyo tumefanya Swahili Festival 2019, amesupport pia na wadau wengine. Kwa hiyo nimshukuru sana kaka Alba Shem Manila ambaye ndio mwenyekiti wa taasisi hii, ambaye pia ana wish pia kuona baadaye tunapata sponsors angalau pia watusaidie, unaona, kuikuza sanaa na utamaduni hapa nchini kwetu Tanzania na katika mipaka ya nje ya taifa letu pia.
Okay, tumefanya matamasha, hili ni la tatu. Tumefanya la kwanza Dar es Salaam, tumefanya la pili Dar es Salaam na ile la tatu pia limefanyika Dar es Salaam. Vipi, hamuoni kama mnapendelea sana Dar? Vipi kuhusu mikoani?
Sio pendeleo kwa sababu tulikaa kikao nafikiri mwezi uliopita hapa hapa headquarters, tukaandaa kwamba mradi unaofuatia wa breakdance na afrodance tufanye mikoani na tukatarget pia mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, si ndio?
Sasa kutokana na ufinyu wa bajeti ambao tulikuwa nayo sisi kama Kukaye Moto Culture Center na wadau ambao wametuzunguka kutusapoti, tukaona kwa nini hii pesa ambayo tunayo, hichi kidogo ambacho tunacho, tusifanye kwanza hapa tena Dar. Lakini kupitia nafasi hii naomba kama tunapata pesa kutoka kwa wadau wanatusupport, tutakwenda Kigoma, tutakwenda sio Iringa, tutakwenda yaani kokote, najua tutazunguka kote. Kwa hiyo uwezo upo, nafasi pia tunayo, naomba tu wadhamini na sponsors pia watufuate kwa pamoja, tufanye nao kazi kwa pamoja, tufike mbele zaidi.
Okay, mimi niseme asante kwa maneno yako machache lakini mazuri yametujenga na pia yamewajenga na watu wameyasikia. Kwa wadhamini ambao watakapenda kuja kuwaunga mkono Kukaye Moto Culture Center, taasisi kuja kuweka mikono yao na udhamini wao, basi tuombe Mungu inshallah. Neno lolote la mwisho?
Niseme tu unaweza pia ukafuatilia taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama Kukaye Moto Culture Center Tanzania, nafikiri sijakosea. Kukaye Moto Culture Center Tanzania pale Instagram, lakini pia kupitia website yetu ambayo inaitwa www.kukayemoto.de. Pale kuna taarifa zote za kuhusu Kukaye Moto Malawi, Kukaye Moto USA, Miami, Kukaye Moto Ujerumani, Kukaye Moto Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana mtufuatilie, tufanye kazi kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tufike mbali zaidi. Nashukuru sana, naitwa Di Mateo Zayan.
Asante sana kaka.
ABC, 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 ABC. Everybody, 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 everybody. ABC, ABC, ABC,